Tuanze na taarifa hii ambapo wakazi wa kaunti ya Isiolo wameelezea kutoridhishwa na mwitiko wa polepole wa serikali katika kudhibiti moto wa nyika ambao umeteketeza takriban ekari 200,000 za malisho. Moto huo ambao umechoma nyasi, vichaka na miti kwa siku 7 sasa unatishia kuangamiza sehemu kubwa ya malisho katika eneo hilo lenye ukame. Wakazi hao wameitaka serikali kudhibiti moto huo kabla haujafika kwenye makazi. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi yuko kule anakita kambi katika maeneo tofauti ya Isiolo. Bila shaka katika taarifa hii hapo baadaye atakuwa na picha za moja kwa moja ili tuweze kuona je, ni yapi yanayoendelea katika kaunti hiyo ya Isiolo. Tukusubiri hilo tupate hii. Na wakazi wa Kivumbini jijini Nakuru wamefanya maandamano wakitaka maafisa wa idara ya wanyamapori KWS kueleza aliko Brian Odhiambo anayedaiwa kutekwa nyara na maafisa hao Jumamosi iliyopita. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge atujuzi hali ilivyokuwa hapo awali. Karibu Chesenge.
Biashara imetatizika katika eneo hili la Kivumbini kufuatia maandamano yaliyoandaliwa na wakazi kushutumu tu kupotea kwa Brian Odhiambo ambaye anadaiwa kutekwa nyara na maafisa wa idara ya wanyamapori Jumamosi iliyopita. Hii leo wakazi tu wameandamana kutoka lango kuu la kuingia kwenye mbuga la wanyama la Nakuru wakitaka tu majibu kuhusiana na aliko kijana huyo wa miaka 31. Wacha tu tuungane na wakazi kufahamu hali ilivyo na kwa nini haswa wameandaa maandamano haya. Utakaribia hapa na uanze kwa majina yako. Kwa nini leo mumeandamana? Kwa majina.
Kwa majina ninaitwa Ruth Lugonzo, mkaaji wa Manyani. Kama wamama tunasikia uchungu kwa sababu ya mtoto ambaye anajitafutia tu. Game Rangers walikuja wakamvuruta kwa mkono ya mama mmoja, wakamvuruta wakamuingiza gemu, wakamupiga hadi siku hiyo hajaonekana. So sisi tunaandamana kwa sababu tunadai haki yetu, tunadai mtoto, watuletee tu mtoto, kama ako hai ama amekufa tuzike. Tutafanya matanga kama majirani, tuchange, turudi tumuzike.
Hapo jana tunafahamu ya kwamba mliandaa maandamano na baadaye mmoja wenu wa mkazi wa Manyani alipigwa risasi na maafisa hao. Unaweza kutueleza taarifa zaidi kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanatukia kabla ya mkazi huyo kupigwa risasi?
In fact huyo mkijana hakukuwa hata kwa maandamano. Huyo kijana alikuwa ametoka kwa mjengo. Alipokuwa anaingia, unajua hii fence yao ya game park iko karibu na manyumba. So akipiga kona ya kuingia kwao akashutiwa mguu. Alikuwa anatumia live bullets kwa game. Au game rangers walikuwa wanatumia live bullets. So tuko na uchungu, watupatie tu mtoto. Serikali mahali iko, kama wanatusikia waingilie kati, hawe amekufa, awe amevunjika vunjika, wawe wamempea wanyama, watupe tu.
Tunaona maandamano haya yameathiri biashara katika eneo hili, na maoni yako kuhusiana na hayo ni yapi?
Ilikuwa tu iwe peaceful, maandamano peaceful. Ndio maana wamama tukajitokeza, yakawa maandamano ya amani. Polisi sijui walitokea wapi, kwa sababu sisi hatuna kesi na polisi, tuko na kesi na KWS. Hao ndio tulitaka watupe mtoto. So polisi wakaanza kutupatia gas, wakaanza kututupia ma bullets, mabiashara ikaathirika, hakuna mwenye atataka kusimama hapo na watu wanakimbia.
Tukimalizia, mnapanga aje? Tunaona polisi wanatawanya. Mipango yenu ni yapi kuanzia sasa na mchana unapoendelea?
Hatutachoka mpaka huyo kijana apatikane. Hatuchoki mpaka mtoto apatikane. Hatuchoki mpaka tuone tumepeleka mtoto mochari, sisi wenyewe ndio tuna view body, sisi wenyewe ndio tunapanga mipango ya mazishi. Hatutachoka.
Asante sana. Naam, jinsi unavyoona hali tu ndio hiyo. Baadhi ya wakazi wamejaribu ama wamechoma matairi na mapolisi wamekuwa tu wakisafisha barabara ambayo walikuwa wamefunga, na maeneo tofauti yamekuwa yalirushiwa ama wakazi waliokuwa wamekusanyika katika maeneo tofauti wamerushiwa vitoza machozi ili kuwatawanya, lakini tunaona tu vikundi tofauti vya wakazi hao wakikusanyika katika barabara kadha wa kadha katika eneo hili. Kwa hivyo tutazidi tu kutupa macho katika maeneo tofauti kuhusiana maeneo tofauti katika eneo hili, na tutajuza watazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye.